Mzee wa Mikito Nunu.
Fresh tu mwanangu.
Fresh kama big time.
Ah, kwema kwema kwema.
Kwanza hongera kwa kuhudhuria, ni jambo la uhai.
Ah, wajibu wajibu.
Okay. Alikiba hii ni albamu yake ya tatu baada ya Cinderella and For Real na hii. Unaipa asilimia ngapi katika muziki wa Bongo Flava hii albamu yake mpya?
Asilimia?
Yaani una appreciate kwa asilimia ngapi? Anakuja kuipa ramani gani katika muziki wa Bongo Flava?
Ah. Kwa nafanyaje? Unajua hizi asilimia zinakuwaga zina maana, unajua eh? Kama shule asilimia mtu anafaulu. Kama mfano mimi nikiipa asilimia labda 80 au 90 au 100, inamfanyaje yani kama yeye? Unajua sometimes inabidi kujua. Wewe niulize tu nimeipenda sijaipenda. Mimi mambo ya asilimia hapo mtanikoroga kiukweli.
Okay, big time, big time. Okay, ulibahatika kusikiliza labda ngoma kadhaa?
Nimesikiliza nyimbo kadhaa. Nimesikiliza nyimbo kadhaa.
Big time, big time. Katika
Nahitaji kusikiliza kama mara tatu, mara nne ili niweze kusema labda nyimbo yangu ipi ni favorite, kama hilo ndio swali lako ambalo linalofuata. Yeah.
Okay, lakini pia wewe ulikuwa ni mtu ambaye nilibahatika ulikuwa unaimba back in the days. Kuna ngoma fulani ulibahatika kuchana watu mbalimbali. Vipi utarudi katika muziki na wewe?
Hiyo ni mwaka jana tu bro.
Okay, sawa. Utarudi katika muziki.
Ni mwaka jana. Hobby tu. Siwezi kusema eti na join au na nini. Unajua si wanaume sasa kwenye industry mwanangu maisha ni magumu eh. Kwa kama wenzetu ndugu yangu wanaweza wakachapa kidogo wakadanga hapo na pale. Udangaji wetu inabidi uwe ndo kupiga madude mengi sana. Yaani ili watu wakikuona wanaona ah kiraka kile pale. Kwa hiyo sasa hivi nikikuuliza mwanangu unafanya nini hapa? Wewe unaniuliza wewe unataka nini kwani? Umeshanipata? Hamna haja ya kwamba eti una jambo moja ambalo unalifanya. Ndio hivyo tu kiraka mwanangu.
Big time, big time.
Idris, umekuwa kimya sana huko kwenye mitandao, lakini kuna vitu ambavyo tulikuwa tumevizoea kuviona kwa Idris.
Kwenye nini nimekuwa kimya? Kama
Kwa mfano ukiwa kwenye mahusiano tunaona, lakini sasa hivi umekuwa kimya. Nini ambacho kimetokea kwa upande wako?
mwaka gani hiyo mimi umeona kwenye mahusiano yangu mangapi mmeyaona?
Wakati unaingia kwenye mahusiano na Wema Sepetu tuliona, lakini sasa hivi umekuwa kimya na umekuwa ni mtu
Sasa si miaka kama sijui 7. Si.
Kadada fulani hivi keupe,
Wewe pote nani?
pia tukamuona kazungu fulani hivi. Sasa hivi unaonekana kama unaogopa, unaandafia kuingia kwenye mahusiano, na hata kama unaingia unakuwa mkimya.
Hamna, unajua.
Shida iko wapi?
Unajua kuna wauni bana. Kuna wauni bana, wao kazi yao hawataki mke. Wao wanataka yaani wanataka mke wa mtu tu. Kwa hiyo ukianza kupiga kila kitu marketing marketing, inabidi huo kidogo umetengeneza security ya kutosha.
Ndio.
Inabidi wewe unajiweza yani kwenye kila kitu. Sawa ndio, ikifika wakati kama unasema ndio mambo yote yanaeleweka, lakini hapana bana. Vitu vingine sio lazima. In all honest sense, mimi kwenye mahusiano naonaga ni kitu kimoja ambacho ni private na ni kitu cha watu wawili.
Kwa sasa hivi ndio umejifunza sasa.
Umeshanipata? Nimejifunzaje? Mimi nishajifunzaga zamani, nilikuwa nimejifunza leo.
Basi ile ya Wema ilikuwa iko ya Wema.
Pengine yale mahusiano ambayo umeweka public.
Basi tu kama sisi tulikubali, haikuwa kukosa. Ili tulikubaliana kwamba of course tutaifanya public mahusiano yangu yote yaliyofuata sikufanya public, that's it.
Sasa watu wakikutazama wanasema Idris muda umekwenda. Lini Idris analeta jiko sasa? Watu wanajua ya Idris.
Hamna. Wewe majiko yenyewe kila siku. Majiko mwanangu yana madude, ma child support yani mazito mwanangu. Hizi hela zenyewe haziwezi kushikika kwa muda mrefu, bado nianze kushikia na watoto wao tu mambo ya maada. Siku hizi watoto wanataka kujifunza Kiingereza, shule za Kiingereza bei ghali. No. No, yani pata tu, yani pata hata mzalisha hata UN. Unajua, wewe unajua tu katoto kako kanakula mamisaada, unaenda na mambo mengine, yani hivyo tu.
Yes, umekuwa moja kati ya mtu ambaye umehudhuria kwenye hii party ya Alikiba kuzindua albamu yake.
Yes.
Labda una kipi ambacho sasa unaweza kuishi kwa Alikiba ukiachana na wewe kuto kusikiliza ngoma ambako umezungumza unahitaji kusikiliza mara mbili mara tatu. Kipi ambacho unaweza kuishi sasa kwa hichi ambacho amekifanya Alikiba, na tunajua sio albamu yake ya kwanza?
Unajua Alikiba bana ana vitu vingi vizuri na vitu vingine vya ajabu. Alikiba vizuri vya Alikiba ni kwamba hajali maneno ya watu. Umeshanipata? Na hilo ni jambo lizuri sana.
Ndio.
Cha ajabu cha Alikiba ni hajali maneno ya watu pia. Umeshanipata? Kwa hiyo saa nyingine unaweza asijue kwamba labda hapa ameambiwa ili tulifanya hivi au ili tulifanya vile. The only thing ambayo mimi ninachojua ambacho ni kizuri sana kwake na watu labda wengi hawajaweza kukitambua ni kwamba he is a true artist. Yuko addicted na huu muziki. Huyu jamaa yuko addicted na muziki. Anapenda muziki kama muziki. Umeshanipata? Ndio maana hanaga ile kwamba eti kwamba lazima nitoe muziki kulingana na muda. Lazima eti sasa hivi watu eti wameshanimizi sana inabidi nitoe muziki au nifanye nini. Hakimbizani na industry. Ina positive na ina negative. Positive haupati stress kabisa. Negative Haupati mpunga kabisa. Kwa hiyo kama labda una mambo mipunga yako umeshahifadhigi, basi uko poa. All in all, yani zuri lake ndo baya lake yani.
So far kwenye fashion, Idris, unaangalia nini? Tumeona uko kwenye yellow, lakini kuna pembeni kuna date wako, sijui kama ni yeye ama amemsindikiza kwenye red carpet, ana red. Unawaga unaangalia nini sana kwenye fashion ukitaka kwenda kwenye red carpet?
Okay, mimi leo kiukweli nilikuwa sijapanga kuvaa yellow. Niongee ukweli. Hamjawahi kuniona mimi nimevaa hivi. But nimekuja nikakutana na huyu bidada amechapa vitu vya hatari hatari. Sasa mimi nikasema naanza kupick rangi moja moja hapo ndo nikajiweka humo. But in terms of fashion siwezi kusema naangalia trend because hata hii trend sijui ni ya mwaka gani. Kiukweli. Mimi nachoangalia kwamba I feel comfortable, I feel good na kuenda mimi naenda kufanya nini, imetoka hivyo. Na labda kama kuna sehemu naenda kuna register, waliojifunza Kiswahili mnajua register. Kama register nguo ninazozivaa zinafanana na sehemu ninayokwenda, hilo ndio jambo pekee ambalo naweza nikaliangalia. Labda kama kuna sare, ingawaje siendagi kwenye harusi, yani mambo ya Elizabeth Michael. Kwa kama kuna sare au nini, ndio naweza nikaangalia kitu kama hicho. But in fashion, all in all sense, I just feel good, I like what I wear, hicho ndio kitu mimi nafanya.
Tunaomba tumjue mtu ambaye amekuescort leo, date wako leo ni nani?
That's it. Muulizeni. Muulize, unajua ana mdomo, unataka wajibu?
Tambulishe sasa wewe, anza kutambulisha wewe ndio sisi tuende kwake.
Tunataka wajibu wewe ni nani?
Umekuja na Idris, wewe ni dada yake, rafiki yake, jirani yake, mpenzi wake?
Mungu Baba.
None of that. We ni nani kwake?
No comment.
No comment. Yani leo umekuja naye mmeshikana mikono. Sasa hivi ndo mmeiachia. Ni Idris ni nani kwako?
You can ask him.
Amesema tukuulize wewe pia.
Well, I'm not gonna answer that.
Okay. Idris kwako ana mchango gani leo kuwepo hapa?
I don't
Yaani wewe umekuja
ask him.
kilichokuleta ni nini hasa?
Ask him.
Idris umemleta kufanya nini?
Unajua raha interview red.